Mambo langu ya mambo ya rais, kama unaunga Ruto mkono, tarajia kuenda nyumbani mapema 2027. Tutakuiba kura na bado tunashinda kura ambayo inapigwa manual. We are ready for everything. Tuko tayari kuleta mabadiliko kwa vyovyote, hata kama ni ngumu kiasi gani, tuko tayari kukua katika hiyo ngumu. Tuko tayari kuleta mabadiliko. Na wale vinyangarika waliusa wa Kikuyu kwa Ruto, chuma chenu kimoto. Central Kenya kuna mbunge moja tu, wote ni puppet ya rais. Mbunge ni mbunge ambaye anajulikana kama ule mbunge wa Githunguri, Mheshimiwa Wamuchomba. Huyo ndio mama ambaye amesimama kukataa dhulma, fedhea, ujinga na ukumbavu na kiritimba ya serikali iliyoko mamlaka. Huyo ndio mama amesimama akasema kwamba hata kama nimechaguliwa chini ya uongozi wa UDA siwezi support ukumbafu, ujinga kama haya na fedhea kama haya wakati unyama inatendeka kwa jamii yetu. Angalia saa hii mtu anasunguka kumaliza pombe, lakini Wakikuyu na Wakenya wengine wanaumia kwa mambo ya tax, na tuelewi hii pesa inaenda wapi. Pili, weka Mkenya sasa, madaktari wamegoma, ushuru tunalipa kilo kuchao, tunashindwa hiyo ushuru inaenda wapi? Saa hii capitation ya masomo haijaletwa kwa miaka miwili, tunashindwa capitation ya elimu inaenda wapi? So yule mtu ambaye anaweza kutuondoa katika hii mfuko na hii minyororo ya ujinga, hii minyororo ya ushuru mingi, hii minyororo ya kutuiba ni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi.
Jimmy Wanjigi 2027.
Mahali imefika ya kwamba sisi kama vijana tuchague yule mtu ambayo ameshiba tayari, hana haja na pesa, kuliko tulete mtu ambaye ako na njaa mwingi ambaye atakuja kupora taifa.
Yes.
Sasa hii Kenya inaporwa na wale ambao wanakuwa na njaa. Mheshimiwa Jimmy Wanjigi ni mtu ameshiba, hana haja na kuiba Kenya na hana tamaa mingi ya kukua tajiri kwa sababu zake imemtosha.
Hana tamaa na kwiritimba.
Angalia Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, yeye ndiye alisaidia Mheshimiwa babangu Uhuru Kenyatta akakuwa rais. Hadi baba mwenyewe alikubali ya kwamba walipewa mnofu katika nyumba yao Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. So sisi kama vijana wa mama, yule mtu ambaye tuondoa katika hii marufuku ya ujinga, ukosefu ya elimu, ukosefu ya afya, ukosefu ya ajira, ukosefu ya ukabila mingi ndani ya serikali ni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, ikiongozwa na Simba Arati na Mheshimiwa James Opiyo Wandayi na Mheshimiwa Gavana wa Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Honorable Miwa Jimmy Wanjigi 2027, na tunachukua tupewi.
Alete majani, alete majani.
Ndugu yangu, mahali imefika, tafuta Ruto. Mahali imefika, sisi kama vijana, hiyo mambo ya majani, tafuta Ruto ndiye ako na pesa mingi ya kuiba ambayo anakupea. Sisi kama vijana hatutanunulika kama njugu kwa soko, hatutanunulika kama nguo kwa soko, hatutawekwa kila pembe ati wakati wako na haja kuleta vurugu kwa mkutano zao wanatuita, lakini wakati ya minofu wametusahau.
Yes, tumekataa, wanatuita,
Hii ndio serikali tumeambiwa kwamba mama mboga atafaidika.
wameweka tumbo zao.
Nimeshindwa nikiona kwamba mama mboga na Aisha Juma, mtu ya bodaboda ni Mudavadi, mtu ya mkokoteni ni Okoth Obado, mtu ya wheelbarrow ni Wetangula.
Na Wetangula. Na Wetangula.
Hii lazima tusimame katika hii fedhea. Mandugu zangu kutoka Central Kenya, wa Kikuyu wenzangu, tusimame nyuma ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, tulete mabadiliko Kenya.
Jimmy
Tuko tayare kuleta mabadiliko, na hii ninawahakikishia kama vijana wenzangu, hakuna mtu anaweza kuiba kura Jimmy Wanjigi, hakuna. Nobody, nobody, hakuna. Bwana, ule ni mtu amejua utamu ya serikali.
Nobody.
Ule ni mtu ashalala na upanga ya serikali kwa nyumba yake, ashajua bwana.
Ate
Mtu asikudanganye, mtu asikuusie uoga. Tutashinda William Ruto saa 12 akimuka kwake atapatikana Sugoi.
asubuhi asubuhi
Hii Kenya ni shamba ya mama yetu, jinsi wanasema shamba ya mama yao.
tumechoka na Ruto.
Sasa mtu anatutisha kwamba ati madaktari wakifanya mgomo watashikwa. Jaribu kushika madaktari, jaribu. Jaribu kushika madaktari. Lazima tulete mabadiliko, tulete mageuzi, tulete mambo ya uchumi iboreke.
Yes.
Mheshimiwa Wanjigi wanasema kwamba mambo ya SGR, yeye ndiye alikuwa amepewa tenda na Raila Odinga na aliyekuwa rais Mwai Kibaki. Na yeye kama mwanakandarasi pesa zake ilikuwa ni 51 billion. Ndio maana Kibaki alikataa na Machaina wakakataa. Sasa mtu anatuambia yeye ni maskini akachukua tenda ya SGR na 300 billion na haijafika hata Nairobi Capital City, imewachwa kule Machakos. Ndugu yangu, mtu asikudanganye, Mheshimiwa Ruto ataleta mageuzi. Nobody hawezi.
Hawezi.
Hakuna.
Ndugu zangu wa Kenya na Wakikuyu na Wakenya kijumla, baada ya serikali ya miaka 24, serikali ya fedhea, serikali ya dhulma, serikali ya ukiritimba, serikali ya ujinga,
Wakale wanaumia kama sisi.
Kiritimba.
Wajaluo, Waluya, Wakisii, Wakamba, Wamasai walishikana pamoja, tukaleta Mheshimiwa Mwai Kibaki na tukaleta mageuzi.
Yes.
Nasi pia imefika tena tuwalete mabadiliko chini ya uongozi Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, ya kwamba tulete.
Jimmy! Jimmy!
Wangapi wanakubalia Jimmy Wanjigi jamani?
Tutarivisit hiyo story.
Tuko hapa Jimmy, Jimmy.
Wangapi wanakubalia Jimmy Wanjigi?
We shall revisit.
Wangapi wanakubalia Jimmy Wanjigi?
We shall revisit.
Jimmy Wanjigi fire! Jimmy Wanjigi fire!
Tutaangalia.
Jimmy Wanjigi ria!
Tutaangalia kwanza.
Jimmy Wanjigi ria!
Tutaangalia.
Jimmy Wanjigi power!
Tutaangalia.
Sisi kama vijana,
Hey!
Tutaangalia hiyo story.
nikimalizia sisi kama vijana lazima tulete
Tunaangalia Jimmy Wanjigi. Kwanza alete majani.
Hata Wakalonzo amebadilika.
mabadiliko wenzangu. Order members.
Mimi siwezi msupport.
Lazima tulete mabadiliko.
Hapana Jimmy Wanjigi.
Lazima tulete mabadiliko.
Kwanza tutaangalia.
Wewe bwana, lazima tulete mabadiliko.
Pombe ni mbaya.
Mtu asikutajie Kalonzo. Ule ni flower boy na flower girl.
Huyo hapana.
Hapana. Sisi hatutaki kusikia maneno ya Jimmy Wanjigi.
Hawezi shinda mahali popote.
Hatutaki kusikia.
Bwana, ngoja huko, ngoja mkutano yenu na Kalonzo.
Hatutaki kusikia. Acha sisi tafute kura kwa nyumba ya Moi.
Nataka kusema hivi. Hii shida yenye tuko nayo sasa, bwana, peleka mkutano yako kwa Kalonzo.
Acha tafute kura kwa nyumba ya Moi. Acha tafute kura huko.
Hii shida yenye tuko nayo saa hii ni shida ambayo imeletwa na Kalonzo.
Hakuna.
Ni kuarifu 207 Raila Odinga alishinda. Huyu flower boy ambaye anatoka Kituyu ndiye alikuwa akakuwa katikati, akachukua uongozi akarudisha kwa Kibaki.
Hakushinda. Raila hakushinda. Raila hakushinda.
Imefika wakati ndugu yangu, ninakuambia free, usinilipe chochote, ya kwamba kama kuna flower boy ambaye ataenda kupatikana namba 4 ni Mheshimiwa Kalonzo.
Hakuna.
Lazima tulete mabadiliko.
Na yeye Jimmy Wanjigi ni flower girl.
Chama ODM, uongozi ni ODM. Na Mheshimiwa babangu Uhuru Kenyatta, shikilia Jimmy Wanjigi, tutoe serikali katika mikono ya minyororo ya ufisadi, minyororo ya cartelism.
Hata Jimmy Wanjigi hana mbunge. Safina haina mbunge hata mmoja.
Asante sana, Mungu abariki.
Hata gavana haina. Hakuna.